Saa kadhaa kabla ya wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM hawajakutana hapa nyuma, tayari chama hiki kinatangaza kuwafukuza viongozi wake 12 katika ngazi mbalimbali, akiwemo mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT Sophia Mnyambi Simba. Lakini rungu hili pia limetua kwenye viti kadhaa, akiwemo mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Ramadhan Madabida. Lakini wengine sita wao wanaachishwa zile nafasi zao za uongozi, wanne wakipewa onyo kali, wakati mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma Adam Kimbisa yeye akisamehewa kwa yote ambayo aliyafanya kulingana na maadili ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, kama ambavyo anaeleza katibu wa itikadi na uenezi wa CCM.
Sasa wako wenye viti wa mikoa ambao wamepatikana na hatia na wamechukuliwa uamuzi. Wa kwanza ni ndugu Jessica Msambatavangu, huyu amekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Iringa. Mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imeazimia kwa sauti moja kumfukuza uwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mbili ni ndugu Erasto Izengo Kwilasa, huyu amekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa sauti moja kimeazimia kumfukuza uwanachama. Tatu ni ndugu Ramadhani Rashidi Madabida, amekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa sauti moja kimeazimia kumfukuza uwanachama.
Licha ya yoyote kufanyika, moja ya swali linalochipuka hapa, nini sasa chama kinaweza ikafanya kwa wale ambao wamefukuzwa wanachama na wakajutia makosa yao?
Ikithibitika kuwa mwanachama huyo ambaye ametenda makosa hayo ama kwa ujinga wake ama kwa bahati mbaya, basi adhabu yake inaweza ikaangaliwa kwa miezi 48, miezi 48. Lakini kama umefanya makusudi tu, makusudi unatuhujumu, makusudi unafanya ubadhirifu, unafanya chama chetu kinuke, uende.
Mapema asubuhi ya Jumamosi, mwenyekiti wa taifa wa CCM Dr. John Pombe Magufuli ndivyo alivyokuwa akiingia katika mkutano wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi.
Ndugu wajumbe wa kamati kuu, karibuni sana. Karibuni Dodoma, Dodoma pazuri. Watani zetu Wagogo najua wametukaribisha vizuri. Baada ya haya sasa nimefungua kikao rasmi.
Moja ya mambo ambayo mwenyekiti wa CCM aliwatoa hofu wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hiki NEC ni kueleza kwamba licha kwamba idadi yao inapungua, lakini wao watapatiwa nafasi nyingine kwa kuwa chama bado kinaendelea kuunda serikali.
Wala wasiwe na wasiwasi, sisi ndio watawala, sisi ndio serikali, na ushahidi unajulikana kwa sababu wengine nimeshaanza kuwachukua chukua. Tukubali mabadiliko kwa ajili ya chama chetu, kwa faida ya chama chetu.
Kando na hayo, mwenyekiti wa taifa wa CCM Dr. Magufuli hakukosa ujumbe mahususi kwa wananeki hawa ambao wengi wao huenda wasiwepo tena katika neki ijayo.
Makatibu wa CCM wa mikoa ni vyema lazima wawepo hapa. Nawaambia sio lazima wawepo, kwa sababu hata katika serikali huwa kuna mawaziri wana kikao chao na MTC ambacho ni kikao cha makatibu wakuu. Wengine wanazungumza hawa wakikosa makatibu wakuu Makatibu wa CCM humu utakuwa huna wawakilishi. Nikawaambia mbona miaka iliyopita walizomea wakiwemo humu humu.
Punde baada ya kukamilika kwa mkutano wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kama inavyofahamika NEC, wajumbe walitoka hapa nje na tukapata kuweza kuzungumza nao.
Lakini watu wanatengeneza wasiwasi, na maana walikuwa na kivuli cha labda cha halmashauri kuu ya taifa kuficha mambo yao, kujiandaa kugombea, kujitengeneza. Kama una nia njema na chama chako, ukiambiwa ondoka unaondoka, unatafuta staili nyingine.
Uko na halmashauri kuu kubwa na ina wajumbe wanaotoka wilayani. Wakati kule wilayani tayari unavyo vikao vya wilaya ambavyo kwa utaratibu wa katiba ya chama mijadala yake na maazimio yake huwa inaenda mkoani na pale mkoani inakuja makao makuu.
Tunakubaliana na muundo mpya au mabadiliko yanayokuja kwa sasa. Kwa sababu gani? Si vyema sana kusimama kwenye mhimili ambao unaona unayumba hata kama hauna faida.
Ningemshauri Mheshimiwa Rais angepanda zaidi na hata huku kwetu bungeni akaja kwa mawaziri, mawaziri watoke nje, wasitoke bungeni, wabunge tuwe kama wabunge na mawaziri wawe ni wale waliosomea kabisa, anajulikana kwamba huyu amesomea, ana professional fulani, basi anapaswa kuwa waziri.
Shughuli ambayo ilikuwa imeletwa hapa ya kuwaleta wajumbe wa kamati kuu pamoja na wale wa halmashauri kuu ya CCM imekamilika, na kubwa ambalo sasa linangojwa ni ule mkutano mkuu wa maalum wa chama hiki utakaofanyika katika ukumbi wa mikutano wa CCM. Hapo sasa ndipo mbichi na zile mbivu zitajulikana kuhusiana na mabadiliko ama mageuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo kwa sasa ipo chini ya mwenyekiti wake wa tano tangu kuundwa kwake. Yote utafahamu kupitia hapa hapa Azam TV siku ya Jumapili. Nurdin Selemani, Azam News, Dodoma.